Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Msiba wa mpendwa wetu Bishop Ephraim Mwansasu.
Mm.
Kwanza msiba uko Kimara Bonyokwa, unashuka Vinane.
Mm.
Kimara mwisho hapo unapanda barabara au unapanda bajaji au unapanda hizi taksi, unashuka mahali panaitwa Vinane. Hiyo ni taarifa ya kwanza.
Mm.
Taarifa ya pili, tunategemea kumsafirisha ndugu yetu, rafiki yetu na mwimbaji wa nyimbo za Injili na bishop wetu siku ya Jumatano.
Mm. Okay.
Tutautoa mwili pale Mloganzila asubuhi saa 2.
Mm.
Tutauleta hapa nyumbani kwake Kimara Bonyokwa Vinane, kituo cha Vinane.
Mm. Mhm.
Baada ya kutoka hapa tutaelekea kanisani kwake. Kanisa liko Kimara mwisho, ukitokea Ubungo ni unavuka upande wa pili.
Mm. Mm.
Kanisa liko nyuma ya Dawasco. Hapo ndio kanisa la mtumishi wa Mungu liko hapo.
Okay. Mm.
Tutaingia hapo kwa muda mfupi kanisani kwake, lakini baada ya kutoka hapo mchana tutaelekea kwa mama Bishop Emelda Maboya, wanaita chuo cha manabii au bandari kavu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo taarifa fupi ya kumsindikiza ndugu yetu Bishop Ephraim Mwansasu imekaa hivyo kama hivi.
Mm. Okay, na maziko atakuwa lini sasa?
Maziko yatakuwa siku ya Ijumaa Mbeya mjini,
Mbeya mjini, maeneo ya Isanga.
Mbeya mjini, maeneo ya Isanga.
Okay.
Ndiyo,
Okay, na natamani pia kingine pia niweze kufahamu sasa. Najua kwamba wewe ni mwenyekiti utakuwa unafahamu vitu vingi sana. Labda kuna watu wengine wafahamu mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu, labda kitu gani ambacho kimemfanya aweze kupoteza maisha?
ndiyo. Mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu kiukweli alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu, na kitu ambacho kimemfanya apoteze maisha ni kwamba alikuwa na tatizo la moyo.
Mm. Okay.
Wakati huu ugonjwa ambao umeingia sasa hivi na uvumi unaoendelea kwenye mitandao, watu wanaongea mambo mengi sana, lakini mimi mpaka siku aliniita nyumbani kwake hapa Kimara, niliongea na yeye, alikuwa anaongea kwa shida sana, lakini nilifanikiwa kuongea na yeye, alinipatia maneno machache tu kama ya usia.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kurudi nyumbani kwangu, hiyo ilikuwa Jumamosi, Jumapili jana Mungu akamwita asubuhi.
Mm. Mm. Ah, Jumapili ya jana.
Kwa hiyo amefariki akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, alipata shida ya moyo kwa muda mrefu kidogo,
Kwa miaka mingi alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo.
tatizo la moyo.
Na maana yake ni kwamba alikuwa amelazwa hospitalini au amefia nyumbani.
Tulimpeleka hospitali baada ya kuona hali yake imechange, tulimpeleka hospitali akapatiwa matibabu na akakaa sawa, akaruhusiwa kurudi nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo alifia nyumbani.
Okay, ilikuwa ni hospitali gani ambayo mlimpeleka?
Tulimpeleka hospitali moja iko hapa jirani tu hapa inaitwa Bochi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.